Kaka Blaza, Uko aje?
Ni aje kaka? Nashukuru. Mi niko poa.
Umepotea sana bana.
Sijapotea sana, I'm back. Nimerudi.
Kazi inakufanya ile kitu.
Unajua mimi sina mumama, lazima niingie mboka nitafute kazi nini.
Ni ujinga.
Nasifanyi forex, unaelewa?
Usijaribu, unajaribu kusuggest mimi niko na mama ama?
Hapana, unajua mi mambo yako umekuwa ukinificha ficha vitu one two, but napiga investigation. Pole pole.
Hizo Investigation ikiisha utaniambia.
Nitakuja na report. Sitakuambia.
Utakuja na report.
Report naisemea hapa.
Utapublish report, eh?
Eh.
Wacha hiyo uvumi. Aha.
Mi niko salama. Aya, juzi nimepigiwa simu na kuzo yangu. Akaniambia sister yake pia ni kazini yangu of course, but yeye hakunipigia, nilipigiwa simu na ndugu yake mkubwa.
Na bro.
Akaniambia sasa juu wewe unajuana na watu kadhaa, si utafutie msoo.
Ehe.
Mwite msoo, anaitwa msoo. Utafutie msoo internship. Kamwambia mimi nitaulizia wase kadhaa. Tuone itakuwaje. Hiyo kitu ilifanya nikakumbuka vile mi internship yangu nilikapitia, bro.
Internships hata mimi.
Internship can teach you how to survive in this country. Internship mi kuna mahali mi niliendanga internship na actually nilitafutia yangu na my mom. Nikaendanga na haikuwa rahisi. Mi nilikuwa errand boy, bro. Kila saa 6 nilikuwa naenda kubuy mkate, naenda kununulia mabosi breakfast. Juu mahali tulikuwa ilikuwa karibu na supermarket. Naenda narudi. Vitu kitaka kutumwa ni mimi, delivery za barua ni mimi. Mpaka ilifikanga mahali kuna day fulani nimetumangwa barua tao. Niliendanga nikakaa Nation Center. Unaona hizi tupila pila tunakuanga hapo kwa kidogo. Nilienda nikalalia moja. Nikajiuliza, nye mimi by the way nilisomea nini? Cause Kenya nafanya internship
Na kenye ulisomea
haziambatani. Mimi nimekuwa sasa mtu wa traveling. Na kwa ninge ningefanya tourism.
Tours and travel.
Ningefanya tours and travel. Juu nilikuwa napigishwa errands. There was a day one of my bosses amenituma niende nichukue mtoto wake shule. Imagine, eh. Nikaenda hiyo shule kwanza nikaambiwa siwezi chukua mtoto juu si mimi si mzazi.
Wewe si mzazi, haujulikani.
Nikarudi nikamwambia hivi. Nikarudi nikampigia simu hakushika. Shule haikuwa mbali. Nikarudi nikamwambia ati nimeambiwa hivi hivi. Do you know what she did? She wrote a letter kwa karatasi. Ati she has given me permission to go and get the kid. Nikaenda nikachukua mtoi. Sasa mimi na huyu mtoi, I think huyu mtoi alibambika tu na mimi. Yaani alikuwa kaka boy. Ndio tulirudi. Sasa tukakuwa mabest to the extent mpaka huyu mtoi ndio alikuwa anambia mama yake wewe usikuje.
Send Erastus to pick me.
Send Erastus to pick me. So hiyo internship mahali ilikuwa, it was a kind of production company. Na
Production ya media ama production ya
media sana sana. Na tulikuwanga na event. Kuna event ilikuwa nafanyangwa every Friday that used to appear on TV. Mi nakumbukanga my job ilikuwanga nilikuwa nasaidia msee wa aitangu aje, there is this thing in production. What is it called? Hii yenye hiyo move hivi.
Dolly.
Dolly truck. It's a dolly truck.
Yeah.
So dolly truck kuna msee anakalia kiti, the cameraman.
Yeah.
Alafu because dolly truck yenye tulikuwa nayo is not like an automated, haijasetiwa pace nini. So mi ndio nilikuwa namvuruta from left to right.
Yeah.
Right to, yani bro, nilikuwa nimeivia hiyo kitu. Let me tell you, in this life be important mahali huko. Do you know nilikuwa nimeivia hiyo kitu, nilikuwa nampeleka, nilikuwa najua the speed. Introduction ikianza nilikuwa nampeleka hadi huko. Alafu namrudisha pole pole. Short. I remember there's a day nilionanga shot yangu kwa TV. Si shot yangu. Yani Nimesukuma msee, hiyo shot ilikuwa kali.
Shot yenye umesukuma msee.
I was so proud of myself. Do you know hiyo dolly truck nilikuwa nimeiva kusukuma huyu jamaa to the extent hiyo van the day of production haingetoka hapo kama ziko.
Kama Erastus hayuko.
Mpaka huyo cameraman alikuwa anasema hapana, nahitaji mtu wangu. Nahitaji mtu wangu wa kunisukuma. Alafu do you know tulikuwa tunapiga hiyo job from the show ilikuwa inaanza live 8 p.m.
Internship.
Na do you know ndio show ianze 8 p.m., si tulikuwa tumefika huko saa ngapi? 9 a.m. Kuset up nini kila kitu.
What?
8 8 p.m.
But production, ka kuna kitu watu waelewangi is that the behind the scenes work is so much compared to what you see.
Yeah. Ah, yeah, bro. Bro, I used to sukuma that guy left to right, right to mpaka alafu hiyo dolly track iko pale nyuma.
Yeah.
Hapa hivi kuna mameza za wase wenye wamekuja kuona show. Manze unasukuma hivi, manze unaona wala hii ni choma imepita. Huyu ni wase wanakula choma.
Na uwezi hiyo harufu tu inaanza kukusumbua,
Manze wewe una do, you're so broke manze wewe hata ukiweza fanya makosa ununue samosa tatu back to back unatembea home.
unatembea kwenda home.
Manze unarudi hivi, manze unaona huyu ni jamaa manze anapiga bia yake safi baridi.
Nakumbuka niliwahi come one of those shows as a guest.
You saw?
Yeah, manzi ilikuwa yo, 'cause ilikuwa inaholdiwa kwa kihoteli fulani Bypass, naikumbuka.
Bypass. Manze, manze unakaa hivi manze unaona mtu ako na mtoto manze, jamaa ako na mrembo sio wa kawaida. Manze unasukuma hivi, ukirudi hivi mapaja, ukienda hivi mapaja, ukirudi hivi choma, ukirudi hivi Hennessy, ukirudi hivi ilifikanga mahali nikaambia jamaa wa kamera tupumzike, mimi nimechoka bwana.
Nyama choma.
Do you know niliendanga nikalearn, nikatoka sasa dolly track. Nikaingia sasa mimi ndo nilikuwa assistant wa main camera 2. So huyu jamaa akichoka nilikuwa naenda hapo sasa mimi niko hapo. Pole pole. Nikakaa hivi nikajisema hapana, I need to be even, lazima nikuwe mtu wa maana. Nikasema mimi ndo nitakuwa stylist wa the hosts. Nikaanza kupatanga ka traction. Nimeanza kuwa mtu wa maana kwa hiyo organization. But before nifike hapo bro. Alafu do you know after kusukuma dolly track hivi, do you know allowance ilikuwa how much?
Ulikuwa umeona shida.
500 bob.
Sasa acha nikwambie Rastas. Heri wewe ulikuwa na allowance kwa hiyo internship.
Allowance na una hiyo allowance na 500 napewa 6 am.
Unapewa 6 am time mnatoka.
Na mnatoka.
Si at least uko na fare kwenda home.
Alikuwa anaitangwa Mr. Wanyeki. Ah, Mr.
Bro.
Wanyeki nikikupata Homeland head. Ai.
Sasa mimi, heri wewe ulikuwa na allowance internship. Nakwambia internship Kenya ni scam. Mimi nilikuwa internship in a big 5-star hotel.
Nakumbuka mazi, ulikuwa umekonda shati hadi shoulder hapa shati ilikuwa imekaa hivi.
Msee, guys, mkiona picha zangu nikiwa na work kwa hiyo hoteli, I got trauma, like proper trauma ya employment kwa hiyo hoteli.
Ulikuwa umeteseka.
Day one. So you see me, nimetoka campus. Unajua campus vile tulikuwa na expectations kwa vichwa zetu, we know the way, oh manzi nikienda internship nimeingia working class, nitakuwa nakaa fiti, oh nitakuwa manzi.
Yeah. Maisha ni smooth. Wewe.
Who told you?
Dunia ni kinanyoa kiboko hivi.
Exactly. So now me internship, si, like nilikaa sana kabla ni get. So a member of our church ndiye alipiganga, like we were at an event, akaniuliza, na wewe what do you do nowadays?
Akakucontrol.
Nikamwambia nafaa kuwa internship na sijaget. Akaniambia ai, akapiga simu mbili, akaniambia we do hivi, akanicall after kitu kaa 40 minutes, akaniambia fanya hivi, I've spoken to a friend on Monday, go to this place uongee na uulizie mtu anaitwa hivi. That's all he told me. Si mi nikaenda Monday asubuhi, nimevaa sweta yangu, unakumbuka zile cardigan za Diamond, nimevaa ile ka V-neck ka Diamond, shati yangu ya white, tie nini.
Sweta ya ilikuwa ile sweta ya V. Ka official.
Kijana alikumbuka kwenda kinyozi. Let me tell you. But this event was happening actually on a Sunday afternoon to evening. So venye alinishow hivo, by the time alikuwa ananiambia show up on Monday, Monday ni kesho na ni karibu saa 2 saa 3 usiku. Naenda kinyozi wapi?
Walai.
Hata haikuni hit kwenda kinyozi. Mi asubuhi niliamka nikae 8 am. Mi nakwambia ule mzae aliniona alinitukana. Ati how can you show up looking like that?
Akakwambia you.
Now it was a 5-star hotel. Apparently in the hotel industry, staff should keep hair short, no beard, no nothing. Mimi nimeenda hapo hivyo, I didn't have such a big beard, but I had a bit, something small, very ile stubble tu, but I had big hair, kind of like this.
Yeah.
Yo, niliongeleshwa vibaya. Oh, yo, you know you are just embarrassing that very... Sa huo mzai mwenye alikuwa amenirecommend. You are embarrassing him, you can't show up looking like this. Me, I have no idea mbona naambia hizi vitu zote. First of all, I am doing IT. I'm supposed to be in the IT department. Siko anything to do with Upishi or food or usafi or anything.
Upishi. Usafi.
So hata sikuwa naelewa mbona nilikuwa napigiwa kelele, but nikasema ni sawa.
Mulikuwa na uniform?
Hakukuwa na uniform, you just wear official. Na nilikuwa nimevaa official vizuri.
Ukaambiwa ndio unyoe nywele. Be serious with your life.
Nikaambiwa, "Go back home from where you came. Utarudi kesho ukiwa umenyoa hiyo mandevu na hiyo manywele."
What?
Nikasema ni sawa, nikatoka, nikaenda vizuri. The next day nikaenda nikanyoa clean shave, ndevu clean shave.
Ukaenda nyumbani ukanyoa kila kitu.
Nywele nikapunguza, ilikuwa nikabakisha tu ile gauge number one kama hii yako.
Number one, eh.
Nikabakisha hiyo. The next day nikaamka, nikavaa suti yangu vizuri, nikaingia, nikaenda nikaonyeshwa huu, akaniona, akaniambia, "Uko sawa sasa."
You look neat.
Akanituma kwa assistant wake.
Welcome.
Nikaenda kwa assistant, nikaenda nikapelekwa kwa ofisi, nikafanyiwa orientation, nini nini nini. Niko kwa five star hotel. Obviously, if you're going to work in a five star hotel, you have expectations.
Yeah. Lunch is provided.
Lunch is provided, chai, breakfast, nini.
Breakfast is provided.
Nikaenda nikaambiwa, "Tafadhali, huku kitu utapata ni lunch. Hizo zingine ni rumors."
Hata hili wewe basi.
Bro, nakwambia chai kupata kwa hiyo five star hotel ilikuwa ngumu. So what we used to do,
Okay. But uliitisha pombe ukanyimwa.
msi, huko ndio nilielewa what classism is in that industry.
Thank you very much. Eh.
Tulikuwa tuna have kwenda kuongea. So kulikuwa na different classes za watu. Kuna interns, cleaners, au watu waiters, nani, au ni watu wadogo.
Kuna levels.
And then kuna hawa ma middle managers hapa katikati, and then kuna wadosi. So everything was split into those three groups, from the way you're treated to the way you're spoken to, to the way you
Mpaka masaa ya kuingia na kutoka.
everything was like that. So our middle managers na wadosi au walikuwa wapewa chai ya saa 4, wako lunch, si wote tunapewa chai ya saa 10, to snacks nini. Au wadosi na middle managers hao wanapata. Interns, nani nani, nothing. Nyinyi ni lunch pekee. Hiyo lunch huko na huko mahali na huko deep somewhere mahali cleaning hii hufanywa, kuna karoom mahali nyinyi sasa mnaenda kula lunch. So ako ka building kalikuwa like chini ni ma laundry area, then mnapanda upstairs. Mkipanda upstairs, east side ni hao ma middle managers na nani, hao wamewekewa buffet, wako na soda, chai, nini. Nyinyi mnaingia hii side ingine.
Nyinyi mnaingia left.
Right.
Right.
Left ndio kwao.
Kwa wadosi.
Right, si wadosi au ma middle managers. Wadosi hao walikuwa wakula kwa hizo the main the restaurants za hoteli. But sasa middle managers wako na place yao, au wamewekewa buffet, food poa, nini nini, like mnasikia harufu ikitoka kwao.
Yeah.
Huko kwetu, bro, ni chuom.
Ni chuom.
First of all, mnaserviwa, like mnapanga laini, alafu ni zile sahani kaa za campus zenye ziko divided.
Eh.
Na chapiwa rice hapa, unachapiwa beans na supu ya beans. Mboga, cabbages ni za mabeshte wa chef. Chai, mwanaume mzae.
Chef alikuwa dem ama mwanaume? Ah, hapo una chance.
Chai ni ya mabeshte za chef. Ungeonwa ukiguza ati umeenda kujiwekea mboga ama umeenda kuchota chai na haujaambiwa, utasema we ni nani kwa hiyo hoteli.
Okay.
Mse, hiyo food ilikuwa mbaya. Rice, beans. Hiyo, that food was terrible.
R&B.
So mi nilikuwa naambia watu huku nje venye na wakati ina five star hotel. Niambia, "Eh, manze, si unakulanga poa?" Niko like, nyinyi mkajua, guys, mkajua venye naumia.
Manze si connect.
And then sasa kwa job yenyewe, we are in IT department, the entire hotel, everything kutoka every door, every point of sale, everything is connected to the network. But for some reason tulikuwa three interns and then kulikuwa na two officers na mdosi kwa hiyo. So hiyo department ilikuwa tu na mdosi na officers wawili. And then sasa wanachukuanga interns. I don't understand why they were taking three interns if there is no work for three interns to do. Because bro, in the 2 months I was in that place, I never did anything to do with what I studied.
What did you do?
Hello, kuna keyboard hapa imemwagikiwa na kahawa, unaweza kuja uni exchange? So enda uexchange keyboard ya mtu wako finance amemwagilia kahawa. Mnatoa box fulani huko juu iko na vumbi, mnatoa keyboard, Mnaenda una exchange ya huu msee, unakuja unaweka hii hapo, unaiweka sticker faulty. Hizo ndio vitu nilido. Oh, solo, maji imeisha, one of the officers ama mdosi anawatuma, "Oe, maji imeisha, endeni procurement mchukue maji ingine ya kuwekelea kwa dispenser." Tunaenda procurement na hiyo na hiyo exactly, na hiyo mtungi ya dispenser empty.
Mulikuwa errand boys.
Unaenda mnapeana, mnapewa ingine, mnabeba, mnakuja mna replace kwa nini.
Mimi acha nikwambie, mi sidhani maGen Z wa saa hii wanaweza fanya hizo vitu tulifanya.
Bro, hiyo ndio kazi nilifanya for 2 months. Manze.
I don't think they can do it.
Bro, I was so annoyed with what, do you know, I used to sit down and just wonder, how did I, like, why am I interning here?
And reflect.
Because I'm not learning anything. Now the funniest part of this whole story of how much they didn't want us to touch anything to do with what we studied. During that time I was an intern there, kulinyesha mvua ingine big. Now where the IT department was, ilikuwa basement ya one of the buildings. So maji iliingia ikaflood IT department.
Boy.
So servers zote, everything had to be taken offline for like a week or two. Hiyo room kwanza ikaushwe and then sasa zianze kurudishwa. Do you know these people, the mdosi na these two officers, used to do the reconnections usiku ndio sisi tusikuwe part of seeing how the system is being put back together? Yet that is what ideally we should be doing. Like, we should be so involved in history ya ku sort everything out, ku reconfigure servers na nini. I was like, by the way, internships in Kenya are such a scam.
Unless you're very lucky.
Upate internship place poa yenye unafanya vitu zenye zilikuleta.
If you don't, kama una mental strength, I unaweza give up.
Manze, do you know that thing that thing bored me so much.
I know so many people who gave up.
I was like, I'm never getting employed. And I actually attempted. I stayed 10 years between my internship and when I first got like employed. Nilikaa 10 years. I was just doing freelance work huku nje. I was like, I'm never getting employed if that is what employment is.
Look at you now.
Msee. Lakini nayo hii economy ya nani, kwani inatambua?
Oh my G. Sasa Haitambui, utarudi corporate.
Kai bro, ilibidi nirudi, ilibidi nirudi bro.
Dia utaandika mingi sana.
We.
But mazee, internship ilikuwa a bit crazy. But mimi nakumbukanga, unaona hiyo expectations, nakumbukanga when we graduated. When the ceremony is about to end, hiyo time ya graduation. Nakumbuka nilikaa kwa hiyo tent. Nikaanza kujiuliza, sasa nafanya nini next week Monday?
Manze,
What am I supposed to do? Like ilini hit, lakini sina plan. Yani hakuna msee ati ni mahali. Unajua kuna watu bedhe kutoka campus wakijua by the in a week or two na report place fulani.
niko job mahali. Exactly.
Manze hapo ndio ilini hit. Niko zile za oh damn. Okay, nafanya nini from here? Okay.
And then unajua kuna wase wenye huenda internship poa yenye wanachukuliwa, wanaabsorbiwa huko.
Wanachukuliwa. Ah, mi mahali nilikuwa niliabsorbiwa, lakini nilitoka haraka sana.
Bro, mi hata sikuipea chance ya kuabsorbiwa. Venye tulihesabu na wase wa HR, tulikuwa tumehesabu 2 months. So tukajua date nimeanza date 4, date 3, tamaliza 2 months from now date 3. The thing we didn't realize is that the first month had 5 weeks, not 4 weeks. So ideally it was 9 weeks instead of 8 weeks, which was required.
What was the book tulikuwa tunajaza? What was the name of Nilikuwa najaza uongo hapo ndani.
Logbook.
What did you do today?
Bro, do you know me, I had to cook everything in that logbook because I did absolutely nothing to do with IT.
Hata me I cooked. Me I cooked. But sasa for me, luckily, acha nikwambie, sometimes kusikiza watu wamepitia hizi vitu is very important. Mi kuna msee alini advice akaniambia, cheki, ukitafuta internship, usitafute internship my interior place supervisor wako ata take 4 months before akukujie. Tafuta tu mahali.
Inaweza kuwa rahisi. And that was my advantage.
Do you know me supervisor wangu, hata mi my advantage, supervisor wangu alikam the first month. So I had the option ya kumaliza.
Mi ya kumaliza mwezi ya kwanza.
Na do you know mi sikumalizanga miezi 3.
Bro, so yetu ilikuwa 8 weeks. We had counted 9 weeks because we counted month to month. So I realized that 8 weeks zinaisha on Thursday, 8 weeks zikiisha kesho Friday. Na supervisor hajakam, na me I wasn't going to stay an extra week in this place. I was so fed up. I called my supervisor that Thursday jioni, nikamwambia, "Oya, haujakam na mi namaliza internship kesho." Akaniambia kesho 9 a.m. niko hapo. And the beauty of it is mahali alikuwa anaishi na campus, anapitia hapo nje akienda campus job.
Ni karibu. Yeah. So that was a strategy. Yeah.
So aliingia 9 a.m., akakuja akaingia kwa ofisi, Akakutana na ofisa mmoja alikuwa hapo hivyo, akaniambia tokeni, tukafukuzwa interns, tukaambiwa endeni mtafute kitu ya kufanya huko nje 20 minutes. Tukaenda 20 minutes, tukazurura, akamaliza, akanicall, akaniambia, "We, nimemalizana na nani wako, nimepewa ripoti poa. Si utajaza logbook ulete shule next week, eh?"
Kwisha.
Nayo story ikaishia.
Ukagraduate.
Hiyo wiki ya mwisho nilirudi, nilienda finance.
Haraka upesi.
Si finance, HR. Nikaambia huyu madam, huyu assistant, nikamwambia mi namaliza leo.
Nimemaliza mimi.
Akaniambia, "No, but you're supposed to stay here until next week." Nikamwambia, "Hapana, supervisor wangu amekuja leo na tumemalizana.
Na tumemalizana. Asante sana for having me.
Next week we are traveling as a family.
Yeah.
We have a family event during the weekend and we are traveling on Tuesday kwenda kuprepare."
Wapi?
Kaniambia, "Sawa, so unataka clearance form?" Eh, nipatie. Akanipea clearance form, nikaenda nika clear everywhere hiyo day na nikatoka hiyo place, and I think I went back there for my friend's wedding.
Wow.
I was like, I'm so tired.
Mi naweza taka kusikia. I would want to hear your internship ama work experiences because watu tumepitia.
Hey. Yeah, what experiences did you have zenye, like what you thought the work life would be and what you found out when you started, between like the difference in expectations between campus and tuambieni bana.
Yeah. Hebu tell us tusikie. Hata kama unaipitia saa hii.
Na kama unaipitia sa weka hapo, na kama kuna visanga umeona, weka hapo.
Weka hapo tujue. Because mazee, mimi sometimes naendanga kazi, naona yenyewe people are not happy. Kwanza jioni. Mazee unaona watu people are not.
Mi huona mtu ni intern namhurumia tu, hata sijui anafanya internship ya nini.
Walai. Walai. Hujui lakini unamhurumia.
Nasikia tu we ni intern nakusikia, oi manze, si unakapitia
Watu mazee unapiganga errands zingine si za kawaida.
manze, unafanyishangwa kazi zingine useless.
But mi naonanga as much as it is frustrating, internship ina testingi patience yako.
Inakutest, ina test elasticity yako,
Ina testingi everything. Ina testingi every single fiber.
how much you can be pushed before you break, how much unaweza ongeleshwa vibaya before you ujibu mtu ujinga.
Exactly.
It tests your patience and everything about it.
Na kufanya kazi bila mshahara.
Manze,
It's a tough thing.
it's tough, man.
Tuambieni hapo kwa comments, tujueni aje.
Yeah, very nice.
See you on the next one.
Tuonane wadau.
Na mubehave ni weekend, please.
Tafadhali msifanye mambo.
Msifanye mamambo. Si tumetoka kuitwa anko hapa nje.